Hii ni CVC Production Extra hapa USA, nipo Cleveland, Ohio. Nimejielekeza haraka haraka huku California kuliangalia sakata la moto linalosumbua wazungu mpaka sasa hivi. Moto huu una spidi, moto huu haushikiki, moto huu hauzuiliki. Moto huu unaunguza magari, unaunguza manyumba, unaunguza maduka, unaunguza vitu vya samani vya watu wenye majina yao makubwa. Kama tunavyojua, California ni mji ambao unaomilikiwa na watu wenye pesa, watu wenye azizaa, watu wenye majina makubwa, na hata hivyo mastaa wa mziki wengi wanapenda kuishi kwenye mji huu wa California, ambapo wanaona ni sehemu nzuri ya kuishi. Huko ndo kuna Hollywood, huko kuna sehemu za starehe nyingi ambazo zina contain watu ambao ni vigogo kabisa vya hapa nchini Marekani. Twende tuangalie chanzo ambacho kilisababisha moto huu. Huu moto umesemekana kwamba chanzo chake ni dry, yani dry state, yani hali ambayo ni ya ukame, sehemu ambapo kuna jua kali kabisa hapa California, na hivyo imesababisha huu moto uibuke kutokana na ukosefu wa ubaridi. Hii ni state ya jua na hapa kuna joto la hali ya juu. Wamesema kwamba huu mwaka ulikuwa ni mwaka ambao yani mvua zilikuwa ndogo sana, yani hata sehemu za kujificha zilikuwa ni ngumu sana, maana wakati mwingine jua likiwa nyingi watu wanakimbia na wazungu wanahama kwanza kwenda masteti ya baridi kama haya ya kwetu, ili wasikilizie, wakati mwingine ndo warudi manyumbani kwao au kurudi maeneo ambayo wamezoea kuishi. Lakini imesemekana tena kwamba hawa watu walikuwa na maeventi kubwa sana ya ceremony, huko ndiko ambako wanakofanya maeventi kama ya Grammy. Na hata hivyo hao watu washawahi kumkejeli Mungu kusema kwamba Mungu hawezi akafanya kitu chochote. Nafikiri salamu imewafikia na wameuona mkono wa Mungu. Mungu huwa hakejeliwi, yani Mungu ni mtu ambaye anaweza akabadilisha maisha yako kwa muda mchache yakawa mazuri au yakawa mabaya. Sasa watu hawa au watu wanaoishi maeneo kama haya wanafikiri kwamba wamefika, wameweza, maisha yamekuwa juu, lakini Mungu amewaonyesha kwamba wasisahau au wasijiite kwamba wao wana uwezo wa kufanya kitu chochote wanachokitaka, maana utajiri sio mwisho wa maisha. Unaweza ukawa ni tajiri leo, kesho ukawa maskini. Kwa hiyo mtu ambaye anatakiwa ajifunze ni wao ambao wakishakuwa na pesa wanafikiri wanaweza wakafanya kitu chochote duniani, na wakifikiri kwamba wameshafika mbinguni, kumbe bado Mungu lazima waonyeshe kwamba yeye bado yupo. Hili janga ni janga ambalo limetokea ndani ya miaka 20 iliyopita, hawajawahi kupata janga kama hili. Kwa hiyo ndani ya hiyo miaka wameona janga ambalo hawajawahi kutegemea litakuwa limeangamiza au limepoteza watu, watu wamekufa na vitu vingi vimeharibika vya hali ya juu na vitu vyenye thamani vimeharibika hapo California. Chanzo ni kwamba ni state ya joto, na hata hivyo huu mji unasifika kwa mambo mengi mabaya, nini satanic, watu wana practice vitu vingi. Kwa hiyo inaweza ikawa ni adhabu. Mimi kwa upande wangu na kumtaka kumkejeli Mungu kusema kwamba wao wanaweza kila kitu na hakuna chochote ambacho kinaweza kikatokea. Manyumba ya watu wenye majina yameharibika hapa California, na kiufupi wanalia mali zao zimeondoka. Hii ni CVC Production Extra pamoja na mimi hapa Hussein Kubwa, napatikana Cleveland, Ohio hapa USA. Usisahau kusubscribe chaneli hii ili clip kama hizi zikufikie pale unapoishi makona yote ya dunia hii. Asante sana.